Naomba sasa tuende kwenye somo letu la leo. Somo la leo linasema kiongozi na changamoto katika uongozi wake. Kiongozi na changamoto katika uongozi wake. Katika maisha ya kiongozi, changamoto ni sehemu ya kawaida ya maisha au ni sehemu ya kawaida katika safari. Kiongozi ukiogopa changamoto, maana yake huwezi kuwa kiongozi. Kiongozi mzuri si yule ambaye hajakutana na changamoto. Kiongozi mzuri ni yule ambaye amekutana na changamoto akazishughulikia. Jambo la kwanza sio kuzishughulikia tu, akazitambua kwamba hizi ni changamoto, alafu akaanza kushughulika nazo na baadaye akaendelea mbele bila kuvunjika au bila kuacha huduma ambayo iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiongozi yule aliyesimama vizuri ni yule ambaye amekutana na changamoto. Kama kiongozi hajawahi kukutana na changamoto ya aina yoyote, kwa kweli kiongozi huyu inawezekana asije akawa asiwe na matokeo mazuri kwenye uongozi wake. Viongozi au kiongozi anayekimbia changamoto, huyu kiongozi ni tatizo katika nafasi alionayo. Na ndio maana Biblia inatusisitiza kwamba hata tunapopita katika changamoto za aina yote ile, ni lazima tusonge mbele, ni lazima tuendelee bila kukata tamaa. Na katika Biblia tunapata mifano mingi ya viongozi ambao walikumbana na changamoto kubwa, lakini waliendelea mbele bila kukata tamaa. Kuna changamoto za aina mbalimbali ambazo tutajifunza katika somo la leo. Tutaangalia changamoto za kibinafsi, tutaangalia pia changamoto za kijamii na tutaangalia changamoto za kiutendaji. Tutaangalia changamoto za kibinafsi au tunaweza kusema internal challenges. Internal maana yake ni ndani. Kwa hiyo changamoto za ndani au changamoto za kibinafsi tutaziangalia. Na tunaposema kiongozi na changamoto, kwanza unatakiwa ujue kwenye akili yako kwamba kiongozi ni nani. Kiongozi ni mtu ambaye amechaguliwa au ameitwa na Mungu kwa ajili ya kufikisha kundi fulani la watu mahala fulani. Kwa ajili ya kufikisha kundi la watu mahala fulani. Na katika muktadha wa Kikristo tunapozungumzia kiongozi tunasema ni yule ambaye amechaguliwa katika kanisa kwa ajili ya kutimiza maono. Na nisikilizeni vizuri. Ulipo hapa wewe unatimiza maono ya mtu fulani. Hakuna mtu ambaye anaweza akatimiza maono yake binafsi bila kutimiza maono ya mtu mwingine. Kwa hiyo maono yetu tulio nayo yanategemeana. Wewe uliyepo hapo unaweza ukawa unatimiza maono yangu, lakini wewe pia unatimiza maono yako ya kumtumikia Mungu. Mimi pia hivyo hivyo ninaweza nikatumika kwa ajili ya kutimiza maono yako, huku nikitimiza pia maono ya mtu mwingine. Lakini yote katika yote tunataka tumtukuze Mungu. Amen. All the glory, utukufu wote unatakiwa kwenda kwa nani? Kwa Mungu. Mwanadamu hapaswi kuchukua utukufu wa aina yote ile. Hata ukiwa kiongozi mzuri kiasi gani, watu wanapoanza kukusifu unatakiwa kujua kwamba umekaribia kuanguka. Unapopokea sifa za wanadamu, umekaribia kuanguka. Na kama usipoanguka, basi utukufu utachukua mwenyewe na Mungu hatatukuzwa katika utumishi wako kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ni vizuri sana sisi kama viongozi kujua ni kuna vipindi ambavyo watu wanatupongeza sana. Kuna vipindi watu wanaweza akatusifu sana. Kuna vipindi watu wanaweza akafurahia huduma tunazozitoa. Lakini hicho kipindi ni kipindi ambacho lazima kama kiongozi uwe makini sana, kwa sababu kinaweza kuwa ni kipindi cha anguko lako. Kipindi cha anguko ni kipindi ambapo watu wengi wanaanza kukusifu. Na unapoona watu wengi wanakuwa kinyume na wewe, inawezekana ni kipindi cha aina mbili tu. Inawezekana kipindi cha kutafakari au ni kipindi ambapo pia kuna changamoto katika uongozi wako. Tunaona viongozi kama vile akina Musa. Musa alikuwa ni kiongozi mzuri ambaye pia ni mfano katika taifa la Israeli, ambaye alikumbana na lawama na mashtumu mengi, tutakwenda kuyaona mbele ya safari. Lakini kuna viongozi kama vile akina Nehemia ambao pia walipitia upinzani mkubwa, lakini pia tunaye Yesu mwenyewe mwana wa Mungu ambaye pia alipata changamoto. Kwa hiyo nimesema tutazungumzia changamoto za aina tatu. Kuna changamoto za ndani au changamoto za kibinafsi, kuna changamoto za kijamii na kuna changamoto za kiutendaji. Katika changamoto hizi nazo zimegawanyika.
vipengele kwa vipengele. Kama tutavimaliza leo sawa, tusipomaliza leo kesho tunaweza tukaendelea. Naomba tuanze na changamoto ya kwanza. Hii inaitwa ni changamoto ya ndani au changamoto ya kibinafsi. Changamoto hizi, changamoto za kibinafsi zinatokana na hali ya ndani ya kiongozi mwenyewe, sio nje. Hapana, inatokana na changamoto ya ndani. Tunasema ni changamoto ya inahusisha akili, hisia au hata mwili wake binafsi. Na mara nyingi changamoto hizi hazionekani kwa wale watu wa nje, na badala yake zinaonekana kwa wale watu walio karibu na kiongozi, au hata watu walio karibu na kiongozi wanaweza wasijue kitu ambacho kiongozi anapitia. Kile kiongozi anachopitia wanaweza watu wengine wasijue. Lakini kitu hiki kinaweza kuwa pia, tunasema kinaweza kuwa na athari kubwa sana katika uongozi wake. Kitu cha ndani ambacho kiongozi anapitia kinaweza kuwa na athari kubwa sana katika uongozi wake. Kwa hiyo tunaziita hizi ni changamoto, na lazima tutafute majibu ya namna ambavyo changamoto hizi tunaweza kuzikabili. Katika sehemu hii kuna vipengele kadhaa. Baadhi ya maeneo haya ambayo ndio nasema vipengele, kwanza, kiongozi anaweza akakabiliwa na hofu ya kukosa ujasiri. Hii ni sehemu ya kwanza. Hofu ya kukosa ujasiri ni hofu ya namna gani? Hofu ya kukosa ujasiri hii tunasema ni hofu ya kushindwa, hofu ya kukosolewa, hofu ya kufanya makosa. Wako viongozi ambao wanaogopa kushindwa, na kwa sababu hiyo wanaamua kuopt kwamba mimi sitaki hata kuwa kiongozi. Wako watu wengi sana katika jamii, hata katika kanisa. Kuna watu ambao wanachagua kukaa. Kuna mtu mmoja niliwahi kumwambia kwamba ninaona kama wewe unafaa kuwa kiongozi katika idara fulani. Aliniambia, mchungaji hapana. Mchungaji hapana, mimi siwezi kuwa kiongozi, naogopa watanisema. Maana yake huyu ni kiongozi lakini bado ana hofu ya kufanya nini? Ya kushindwa, hofu ya kusemwa, hofu ya kukosolewa. Kiongozi anakuwa na hofu ya kukosolewa. Hii ni hofu ya ndani. Na kuna viongozi wengine ambao wanaacha hata idara kwa sababu ya kuogopa kufanya makosa. Mimi siwezi kundi hili. Hata juzi niliwaambia, mimi siwezi kabisa kundi la akina mama. Siwezi kabisa, hawa na maneno sana. Maana yake huyu ni kiongozi lakini ana hofu ya ndani ambayo tunasema ni hofu ya kukosa ujasiri. Katika Biblia tunaona watu kadhaa walikuwa na hofu. Nikupe mfano mdogo tu katika hofu ya mtu mmoja anayeitwa Gideon. Gideoni anapatikana katika kile kitabu cha Waamuzi sura ya 4, sura ya 6 mstari wa 14 na wa 15. Naomba nisomee hapo mtumishi. Naomba tusome Waamuzi sura ya 6 mstari wa 14 na hata ule mstari wa 15. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 14 na wa 15. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Anasemaje mstari unaofuata? Akamwambia, ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Unamuona? Huyu ni kiongozi ambaye ana inferiority ya kwake. Kwanza anaogopa kabila lake. Anasema Manase ni wadogo sana. Anasema kwamba mimi, anasema tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase. Wanajiona ni wadogo sana. Kuna watu wengine ambao wanasema katika kabila letu hakuna kiongozi. Makabila haya huwa hayatoi viongozi. Haya ni maneno ambayo yanakuwa yanatembeaga kwa watu. Lakini maneno haya huwa hayana uhalisia sana, kwa sababu kiongozi anapoingia katika uongozi huwa anapewa nguvu na Mungu. Kwa hiyo Mungu anamchagua Gideoni. Na ndio maana hata alipomtokea amwambiaje? Inuka e shujaa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anamwambia inuka e shujaa. Lakini ni mara ngapi tunaogopa makabila yetu? Oh, makabila yetu hayatoagi viongozi wakubwa. Nisikilizeni watu wa Mungu. Hata Tanzania makabila yako mengi, lakini tuna viongozi katika serikali wa aina mbalimbali kutoka makabila mbalimbali. Tuna watumishi wakubwa wa Mungu nchini Tanzania, kwa sababu Tanzania karibu maeneo yote yana injili, hasa katika maeneo ya mijini. Lakini tuna watu wakubwa ambao ni viongozi wa kanisa ambao wametoka katika makabila hayo. Kwa hiyo kabila au jamaa zako Sio muhimu sana linapokuja swala la kiongozi. Na unajua sasa hii hofu inapokuwa imetawala kwa mtu, kinachotokea ni nini? Inaweza ikazuia ubunifu wa kiongozi. Kwa sababu ameogopa atafanya nini? Hatakosea. Kiongozi akiogopa kukosea, maana yake hana ubunifu. Anaogopa kubuni kitu mpaka asubiri mchungaji aseme. Sio lazima mchungaji aseme. Kama liko jambo unapeleka kwa mchungaji haraka kwamba mchungaji, mimi naona tufanye hivi. Kwa hiyo hii ni changamoto kwa kiongozi. Jambo lingine pia ni mashaka ya kiongozi huyo kwamba anaogopa wito wake, kwamba je, kweli mimi nimeitwa au sijaitwa? Kuna viongozi wengi ambao kuna wakati mwingine mtu anafanya kazi na anaogopa kabisa kwamba inawezekana yeye hana wito, Anaweza kuwa na mashaka na wito wake. Ukiangalia katika kitabu cha Kutoka, hatuna haja ya kusoma, nitakusomea tu Kutoka sura ya 3 mstari wa 11. Musa alipotumwa na Mungu kwenda kwa Farao, alikuwa na mashaka sana. Alikuwa na mashaka na wito wake. Anamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende? Mimi ni nani? Mimi sina uwezo. Kwa hiyo mashaka haya na wito wako, mashaka au kukosa imani na wito wako kunaweza kurudisha nyuma au kunaweza kuleta athari kubwa katika wito au katika uongozi. Na jambo la tatu, uchovu wa mwili au akili. Hii pia ni ya ndani. Kiongozi kuna wakati anachoka binafsi. Kuna wakati kiongozi anachoka kibinafsi. Kiongozi anapofanya kazi nyingi bila kupumzika, kuna wakati mwingine anachoka. Na anapochoka akikosa watu ambao wanaweza kumtia moyo, na ndio kiongozi mahali hapo unaweza kukuta anakata tamaa. Hizi ni hisia za ndani. Anakata tamaa na anaweza akafanya maamuzi magumu. Anaweza akaamua kuacha huduma. Anaweza akaamua hata kutokuendelea na majukumu yake ya kawaida. Tumeona watumishi wakubwa wa Mungu wamekuwa wakichoka. Na huku kuchoka unajua kunasababishwa na nini? Kuchoka kunasababishwa na kuwa na majukumu mengi. Na wakati mwingine wachungaji au viongozi wa kanisa wanashika majukumu yao yote. Kwa sababu huyu ni mwenyekiti, basi anataka afanye kila kitu yeye mwenyewe. Kwa sababu huyu ni mchungaji, anataka afanye kila kitu yeye mwenyewe. Kwa sababu huyu ni shemasi, anataka afanye kila kitu yeye mwenyewe. Na hii sasa inapelekea kuchoka. Na ukichoka wakati mwingine unaweza ukapoteza hata ufahamu wako. Niliona mtumishi wa Mungu huyu Marekani mweusi T.D. Jakes. T.D. Jakes alianguka madhabahuni akiwa anahubiri. Na akapelekwa hospitalini, wakasema kwamba amechoka. Akaambiwa apumzike miezi mitatu. Nimeona amepumzika, akaja kwenye huduma na matokeo yake ameacha huduma, akamkabidhi binti yake ili awe mchungaji kiongozi wa kanisa lile. Lakini sababu ya kuchoka ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kujaribu kushika kila kitu. Hebu mwangalieni Eliya katika kitabu cha Wafalme ya Kwanza sura ile ya 19 mstari wa 4. Nipeleke pale mtumishi. Wafalme ya Kwanza sura ya 19 mstari wa 4. Wafalme ya Kwanza sura ya 19 mstari wa 4 anasemaje? Lakini yeye mwenyewe akaendelea, tusome pamoja. Lakini yeye mwenyewe akaendelea, akaelekea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, ee Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Endelea. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Unaona hapo? Huyu Eliya ukiendelea kusoma mbele, kwa sababu hatuna muda wa kusoma sana pale, utakuja kugundua wazi kwamba Eliya alikuwa anapitia changamoto kubwa. Changamoto ya Eliya ilikuwa ni kujiona kwamba yeye ndiyo kila kitu. Na ndio maana alikuwa anasema, wanatafuta roho yangu. Wanatafuta roho yangu, wanatafuta uhai wangu. Lakini ukweli ni kwamba wanatafuta uhai wake, na anasema amesalia yeye mwenyewe peke yake. Na Mungu akamwambia hapana, kuna watu wengine ambao wamebaki, ambao hawajapiga goti kwa Baali. Bwana asifiwe. Nisikilize mtumishi wa Mungu, nisikilize. Hata ukifa leo, kama ni kanisa litaendelea. Ukifa leo, kuna wakati tunasema, oh, familia inanitegemea sana, nina wadogo zangu wananitegemea, nina ndugu zangu. Ukifa leo, hao watu ambao wanakutegemea wataendelea kuishi. Unanisikia? Ukifa leo wataendelea kuishi wanaokutegemea. Ungefufuka, watu wangefufuka leo waliosema familia inanitegemea. Mke wako unayedhani anakutegemea na huwezi kulala kupumzika, na kuambia hivi, siku umekufa ataishi. Watoto ambao unahangaika usiku kucha unawatafutia chakula, ukifa leo wataishi. Jali afya yako. Jali afya yako, tunza afya yako ya akili. Mambo mengine, pumzika. Jipe muda wa kupumzika, relax. Ndiyo, nimefundisha mambo mengi kwamba watu wasome Biblia muda wote, wasome vitabu na vitu vingine. Lakini kuna wakati lazima upumzike. Pumzika na familia yako. Unachokitafuta ni nini? By the way, unachokitafuta ni nini? Utatafuta fedha, utatafuta maisha. Maisha ndio haya haya. Kuna watu napenda kuambia hivi, inawezekana kuna watu hapa mpo, hii ndio level yako ya mwisho ya kufurahia maisha. Siku zako zijazo zitakuwa nzuri. Unasubiri kuna kesho, hakuna. Leo ni muhimu sana kuliko kesho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaishi, punguza uchovu. Kuna njia kule tujifunza, lakini punguza uchovu. Ukiwa unachoka, tafuta nafasi nzuri ya kupumzika. Inawezekana usipumzike na mtu yote. Unaweza kuamua kupumzika peke yako mahala fulani. Unapumua vizuri. Gawanya majukumu kwa wengine. Lakini ukweli, wale unaowatafutia fedha, wale unaowatafutia kwamba huwezi kulala kwa sababu ya familia yako, ukifa wataendelea kuishi. Wataendelea kuishi. Leo si wanasema, oh, fulani jamani ni mtu mzuri, akihama kanisa letu itakufa. Nisikilize, ukihama kanisa lolote litaendelea. Ukihama leo hapa, watu wana njia rahisi mno ya kumpata mtu. Ndio maana mimi siwezi kusema kwamba nikiondoka kwenye kanisa la Presbyterian litapata shida. Hapana. Halitapata shida, kanisa litaendelea. Kwa sababu kanisa sio la kwako, kanisa ni la Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wako watu walioondoka. Mbona Martin Luther aliondoka Roma? Mpaka leo kanisa Katoliki linaendelea na leo wanachagua papa. Wamejaribu mara mbili bado hawajapata. Martin aliondoka Katoliki, lakini mpaka leo linaendelea. Angalia watumishi wakubwa wakubwa wametumika, lakini walipoondoka kanisa liliendelea, halikurudi nyuma. Tuna mzee Magembe hapa ameondoka TAG. Si TAG bado yuko vile vile na wanaendelea, na Magembe naye anaendelea. Ndio maisha yalivyo. Hata wewe ukiondoka hapa watu wataendelea. Na tuna tabia moja mbaya sana, watu wanasahau mazuri. Kwa hiyo umuhimu ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba tumika sasa hivi. Tunza afya yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo muda huu tulionao mimi na wewe tuna share, tunazungumza, ndio muda mzuri zaidi kuliko muda mwingine kwenye maisha haya. Usisubiri kesho. Leo ni bora zaidi kuliko kesho. Amen. Lakini kuna changamoto nyingine hii hapa ambayo ninaiita ni changamoto ni hiyo hiyo katika kipengele hicho kwamba upungufu wa maadili au tabia. Kuna watumishi wengine ambao wana upungufu wa maadili na tabia. Kwa mfano, kuna viongozi ambao na wao wanajijua, wana hasira, wana chuki. Lakini kuna wengine ambao ni viongozi wanaokata tamaa mapema sana. Hii tunasema ni tabia. Na hii tabia, nikwambie mtu wa Mungu, inaweza ikawa kikwazo kikubwa sana. Kiongozi lazima usome namna ya kudhibiti hisia. Hakikisha unadhibiti hisia zako. Kiongozi yeyote ambaye hawezi kudhibiti hisia, hisia ni pamoja na hasira. Ukikasirika unaongea haraka, hayo maneno utajuta siku moja kuyasema. Usitengeneze majuto ya baadaye. Kwa nini mnapenda kutengeneza majuto ya baadaye? Unasema haraka. No! Kiongozi mzuri anajua, anajifunza kudhibiti. Unadhibiti hisia yako. Kuna kitabu nimekiandika kinaitwa Emotional Intelligence kwa viongozi wa kanisa. Emotional Intelligence maana yake Ni somo ambalo linahusu namna gani viongozi wanaweza kudhibiti hisia zao na maeneo gani. Ni kitabu kikubwa sana. Nitakuja kukitoa muda sio mrefu, nitakisoma. Lazima udhibiti hisia zako. Hata kama unajua, sikiliza, kuna watu ambao watatamani kukugusa mahala ambapo unakasirikaga. Unajua kila mtu anajua nikimwambia neno gani huyu atakasirika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wanajua nikimgusa hapa Yolanda ndio nimegusa kwenye sehemu yake muhimu. Najua nataka nione roho yake ya ndani, ile ya babu yake kisababu. So kawaida kwenye uongozi kuna watu watajaribu kukugusa hilo eneo. Unapogusa unajisikiaje? Na kuna watu wengine wanapogusa maeneo yale wanagusa maeneo ambayo ni ya ukweli na hawakosei, wanakuambia wazi. Unapoguswa, kiongozi bora ni yule anayeweza kudhibiti hisia yake. Dhibiti hisia. Kuna wakati, kuna njia nyingi za kudhibiti hisia. Unaweza ukaamua kunyamaza. Unaweza ukaenda nyumbani ukajifungia ukalia, lia tu, lia. Lia. Alafu kitoka nje unacheka, mambo yanafutika pale pale. Unaweza ukadhibiti kwa kusamehe, kwamba nimemsamehe huyu hata kabla hajaomba msamaha. Ndio njia ya kudhibiti hisia. Sasa ukiguswa, nimeacha mimi, kuanzia leo kwenye hii nafasi naachia. No. Niliwaambia ukipenda kujihudhuru mara kwa mara hautaaminika katika jamii. Kuna watu wanakuamini. Ukijihudhuru leo wanajua tukimpa nafasi hii atajihudhuru, huyu hatumpi. Pambana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuna mifano. Naomba uandike andiko hili katika Samueli ya kwanza sura ya 15 na ya 18. Naomba tu waandike sura ya 15 na ya 18. Ninaomba mkasome mahali pale. Tunaona Sauli alishindwa kudhibiti wivu. Alishindwa kudhibiti wivu wake. Na aliposhindwa kudhibiti wivu wake, maana yake ikawa ni udhaifu uliopelekea kugombana mara kwa mara na nani huyu? Na kijana Daudi. Dhibiti hisia yako. Wakina mama, oi. Oi. Unaonaje? Unagundua mume wako ana mtu pembeni. Ukisipodhibiti hisia yako unaharibu. Unaharibu kabisa. Lakini kumbe anatakiwa atulie tu vizuri, pole pole mambo yatakwenda vizuri. Kila kitu kinakwenda sawa. Jifunze kudhibiti hisia. Naomba ukikasirika nyumbani, kumbuka somo hili. Mchungaji amesema tujifunze kudhibiti hisia zetu. Haleluya. Tulia, acha kutoa maneno, maneno yatakugharimu sana baadaye. Maneno unayosema yatatumika kama ushahidi baadaye. Dhibiti maneno unayosema. Unataka kuchagua maneno unayotaka kusema. Kuna wakati nikiwa kwenye vikao natamani niseme maneno fulani, lakini nasema hapana. Roho Mtakatifu nisaidie nisiseme. Maana maneno haya yatatumika kama ushahidi baadaye. Chochote unachosema watatumia watu kama ushahidi. Alisema hivi. But why iwe kwako wewe kiongozi? Hapana, usiwe na tabia hiyo popote pale utakapokuwepo. Haleluya. Na la tano, kipengele cha tano katika hili eneo la changamoto ya kibinafsi ni upweke wa kiongozi. Kuna wakati mwingine viongozi wanakuwa wapweke na hawana watu ambao wanaweza kuwasupport, hawana watu ambao wanaweza wakawaeleza matatizo yao. Changamoto ambayo iko kubwa sana kwa kiongozi ni kwamba mishale inayochomwa kwake ni mingi sana. Mishale inayochomwa kwake ni nyingi sana. Wakati mwingine katika upweke ule hawezi kumweleza mtu yeyote, kwa sababu jambo la kwanza anataka kujiaminisha kwamba yeye ni mtu mzuri. Viongozi, changamoto tunayokumbana nayo ni kwamba tunataka tuonekane sisi ni wazuri. Tunataka tuonekane sisi ni wakamilifu. Utakapokuwa katika harakati za kujionyesha kwamba wewe ni mkamilifu, hapo unaruhusu maumivu mengi. Kuna wakati mwingine ukubali kwamba una changamoto. Kuna wakati mwingine ukubali wewe una hatia. Kuna wakati ukubali kwamba wewe ni dhaifu. Na ndio maana viongozi wengi wakati mwingine Wanakuwa na maumivu ya ndani. Hawana mtu wa kumweleza. Hawana mtu wa kumweleza. Wakati mwingine kuna hofu, kuna upweke wa kuachwa. Nimeona viongozi wameachwa na wenza wao, viongozi wameachwa na washirika waliowaamini, ikiwa ni wachungaji, wameachwa wakaondoka. Inauma sana, eh? Inauma sana. Hebu nipeleke kwa Timotheo ya pili sura ya 4 mstari wa 16. Timotheo ya pili sura ile ya 4 mstari wa 16. Nipeleke hapo tusome. Naomba tusome kwa sauti. Timotheo ya pili sura ya 4 mstari wa 16. Tusome kwa sauti. Katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Unaona anasemaje? Wote waliniacha. Maana yake hiyo sauti ni ya mtu anayeumia. Hiyo ni sauti ya maumivu ya ndani. Paulo anasema wote waliniacha. Unajua matokeo yake ya kiongozi kuachwa? Athari zake mnazijua. Athari mojawapo ya kiongozi mpweke, ya kwanza ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo, anapata stress, msongo wa mawazo. Lakini jambo lingine, kiongozi anapokuwa na msongo wa mawazo anaanza kujitenga. Yaani anawaona kama mnamsema hivi, anaanza kujitenga. Alafu kinachotokea baada ya hapo, anaweza akawa na uamuzi mbaya. Na ndio maana, sikiliza, na ndio maana watumishi wengi, nakupa hivi vitu uelewe, ili unaposhughulika na kanisani kwako, inawezekana usiwe hapa tu kama kwingine. Ndio maana viongozi wengi wanajikuta wanaanguka katika dhambi za siri. Kuna dhambi ambazo hazionekani kwa macho, dhambi za siri. Viongozi wengi wanaangalia picha za ngono, mpaka wachungaji. Kwenye simu yake ana picha za ngono. Kwa sababu ya ile upweke, wakati anapojisikia anaenda kuangalia. Kuna jarida fulani la Marekani lilitoa ripoti kwamba 70% ya wachungaji nchini Marekani wanaangalia picha za ngono. Na ilisemekana wengine wanaangalia picha za ngono mpaka Jumapili asubuhi. Ni ukweli mchungwe, ukweli unaouma. Walifanya utafiti kwa simu za wachungaji na walikiri baadhi ya wachungaji. Lakini wakaulizwa swali, chanzo chake ni nini? Ni upweke kwa wake zao. Ingawa hiyo kuna sehemu yake, lakini ni upweke kwa wake zao. Wake zao hawajali hisia zao za kimwili. Na wengi wao wasipoangalia picha za ngono wanatembea na washirika, kwa sababu wanatiwa moyo. Hiyo ni dhambi ya asili ambayo kiongozi anakuwa nayo yeye mwenyewe. Na wengine wanafanya vitendo vyovyote vile ambavyo ni vibaya, lakini tatizo ni upweke wao. Nisikilizeni, nyinyi ni viongozi wa kanisa la mahali hapa na wengine viongozi katika makanisa, wachungaji. Tunatakiwa tusolve, tutatue tatizo la upweke. Tutatue tatizo la upweke. Relax kwenye maisha haya. Amen. Relax. Tafuta faraja ya kweli katika neno la Mungu. Amen. Namna ya kushughulikia changamoto za ndani kwa ujumla. Namna ya kushughulikia changamoto za ndani kwa ujumla. Kwanza, ongeza uhusiano wako na Mungu. Ongeza uhusiano wako na nani? Na Mungu, kupitia maombi, kupitia kutafakari neno, kupitia toba ya kweli. Tubu. Ikiwa kuna dhambi ya siri, tubu. Lakini jambo la pili, kujitambua. Kubali udhaifu binafsi. Kubali udhaifu binafsi. Namwambie Bwana akupatie neema ya kushinda, au Mungu autumie udhaifu huo kuwa nguvu katika utumishi. Kuna watu ambao wanaongea haraka sana. Yaani akisikia neno anaongea haraka sana. Unaweza kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie kupitia kuongea haraka ushuhudie watu wengine. Haleluya. Lakini nisikilizeni. Kiongozi, pumzika.
Jipatie muda wa kupumzika. Angalia vitu vizuri unavyovipenda, pumzika. Wakati mwingine umepata kahela, katafute hata kitimoto mahala fulani, halafu upate kile chakula kwa furaha. Unaweza ukawa na familia yako, unaweza ukawa mwenyewe ukajipa raha kidogo kwa muda. Naongea na mtu ambaye kwa sababu nimeshasema kule juu uhusiano wako na Mungu uko mzuri, lakini tafuta muda wa afya yako ipumzike vizuri. Niwaambie viongozi, mnataka muishi miaka mingapi? Kila mtu anataka kuishi miaka mingi, si ndio? Na bila magonjwa, eh? Punguzeni kutumia sukari nyingi, afya zenu ziwe nzuri. Punguzeni kula chakula cha ngano kingi. Ngano ni hatari sana kwa afya. Wote hapa mnaonekana mko vizuri, mko vizuri bado kwa sababu bado mwili una nguvu. Miaka inayokuja baada ya muda, kwa sababu ya matumizi yako ya ngano, acha kula. Kwani kuna mtu aliyesema kwamba lazima ule chapati tatu? Maana kuna watu wamezoea nipe supu na chapati tatu. Mpaka uache hiyo tabia ya chapati tatu. Kawaida unakula chapati ngapi? Ngapi? Sasa hivi punguza iwe moja. Utazoea, si ndio? Ngano ni tatizo kubwa kwa afya zetu. Wachungaji wengi, watumishi wengi, viongozi wengi, kwa sababu ya makaribisho tunakula sana. Tunaletewa chapati unakula mpaka 7. Kwa sababu watu wanapika kweli kweli. Jizuie. Ongeza ulaji wa nyama, protein, mayai ya kuku, sijui kuku wa kienyeji whatever, lakini mayai yana protein, mboga za majani. Epuka matunda ya sukari nyingi. Matunda mchungaji ni mazuri. Matunda ya sukari nyingi yaepuke. Epuka kula matango sana, no, matikiti sana. Matikiti yana sukari nyingi. Epuka kula mananasi. Mtu unashangaa unakula nanasi zima. Hiyo sukari inaenda wapi? Na nini? Matunda yale ya sukari sukari na nini? Mafenesi, maembe, matunda mazuri, ndizi. Matunda mazuri ambayo unaweza kula yakakupa afya ni kama maparachichi. Matango hayana, yale ni sukari ndogo. Mmenielewa? Leo nawapa mbinu ambazo ni za kivita ili utoboe. Vinginevyo utakatwa miguu yako kule kwa kisukari baadaye. Utakatwa mguu, ukipata kisukari miguu inaanza kuoza yenyewe. But why? Punguzeni vitu hivi pole pole. Punguzeni nyumbani, punguzeni nyumbani. Punguza wali. Nani aliyekuambia kwamba lazima jioni ule wali? Lazima nani? Hakuna sehemu. Punguzeni. Mtanielewa tu. Wewe unafikiri si swala la muda, si tuko hapa. Tuko hapa hapa Madale, tutaelewana tu. Usije unasema una kisukari. Punguzeni nini? Wali. Sio lazima tule wali jioni. Tunaweza kula vitu vingine. Najua kwenye familia kubwa ni vigumu. Lakini cha mwisho zaidi, kama umeshindikana sana, punguza portion sasa unayokulaga. Kuna mtu mwingine mpaka ajaze kabisa sahani. Yaani kuna watu wanajaza mpaka unaogopa. Yaani kuna mtu ambaye anakula, au anakula ameambiwa atakufa au namna gani? Anapiga kabisa hivi hapa. No. Punguza portion. Unajua mwili unachokifanya ni nini? Unapokula mwili unachukua kila ambacho unataka utumie na vingine unaweza kutunza. Ile sukari tunayokula ikienda kutunzwa inabadilishwa inakuwa mafuta. Kuna watu ambao wana mafuta ya ndani na kuna watu wa mafuta ya nje. Mafuta ya nje ni wale wenye vitambi. Afadhali kitambi kionekane kuliko mafuta ya ndani yasiyoonekana. Kikionekana kitambi utagundua kwamba nipunguze. Ya ndani haionekani. Ghafla unaanza kuhangaika. Watumishi wa Mungu, tengenezeni afya yenu vizuri. Pumuzika. Tafuta muda wa kupumzika. Nilikuwa nafuatilia kwamba kwa nini wanasema tupumzike masaa 8. Hoja yao ni kwamba ule muda wa saa ukilala kabisa, baada ya masaa 3 ya kulala, mwili huo unaanza kutoa sumu. Unaanza kutoa sumu, unajitengeneza upya masaa 2.
Na ndio maana wanasema ukiamka jambo la kwanza lazima washroom, kukojoa, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu ya zile takataka zilikuwa zinatolewa. Sasa mimi ninaongea haya kwa sababu lazima nieleze vizuri kwa viongozi wa kanisa ili muelewe. Kwa hiyo, na jambo lingine, jifunze mara kwa mara. Jifunze mara kwa mara. Uwe mtu wa kujifunza, acha kuwa, unajua kuna watu wengine ambao kichwa chao ni kama kilishagongwa yani ni rigid, hataki kujifunza kitu kipya, alichokijua ni kile kile. No. Ulimwengu huu umejaa mafunzo. Jifunze, jifunze, jifunze. Ongeza hekima, ongeza ujuzi. Sasa kuna watu wanasema, mchungaji unajuaje mambo ya afya? Nimejifunza. Na mimi nimejifunza mambo mengi. Nilikuwa naongea na kijana mmoja ananiambia, mambo haya ya elimu achana nayo mchungaji, utaacha hata kula. Hapana. Nimejifunza juu ya afya kwa muda mrefu. Nilimsikiliza nani mchungaji mmoja, nani huyu jamaa huyu aliyehubiri huyu Mwakasege. Alisema kwamba muda mrefu sana Mungu alimwambia asitumie sukari. Muda mrefu sana alimwambia Mungu, ikiwa unataka nikupeleke mahala fulani utumike, acha kutumia sukari. Anasema atumie sukari, atumie asali kidogo sana, kwa sababu ya vile virutubisho ambavyo viko ndani ya asali. Tunaposema hivi hatusemi kwamba ni nini, lakini ukweli ni kwamba tukitumia vyakula vibaya, gharama ni kubwa sana ya kwenda hospitalini kuliko gharama ya kununua hivyo vyakula. Amen. Wakati mwingine tutengeneze bustani za nyumbani, sio kila kitu cha kwenda kununua. Kuna maGMO haya mambegu ya sasa yameshachanganywa na madawa. Tunaweza kutengeneza asili kabisa, bustani ya asili, hata kama huna eneo. Nimeona kuna watu wanafundisha, wanatumia hizi nani hizi pipe za nani hizi za gata za maji. Wanaweka udongo pale, wanapanda Chinese original. Zinaota na mtu anakula pale pale. Mtu anapanda toa maua yale maua yako, weka nani matembele. Ni aibu kwenda kununua matembele. Weka bamia pale. Unachuma mwenyewe original, hazina dawa. Madawa ni mengi hizi nani tunazonunua. Huo mchicha wa wiki moja ni hatari kwa afya. Naongea na watu hapa. Mchicha wa wiki moja ni hatari. Acha uzembe. Tengeneza nyumbani kwako pale, kila kitu upate pale. Kanunue unga tu afadhali. Vitu vingine upate pale pale. Na la mwisho lingine ambalo ni muhimu sana kwenye vyakula. Mnanisikia hapa? Punguzeni mafuta ya mbegu. Mafuta ya mbegu za pamba, mafuta ya mbegu za alizeti, hayo mafuta sio mazuri. Tumieni mafuta kama vile mafuta ya nazi, mafuta ya yale ya Kigoma ni mafuta gani yale? Mawese. Mimi yana harufu mbaya lakini sometimes you need to use. Lakini mafuta ya ng'ombe, samli. Hayo mafuta hayazalishi sumu. Mafuta mengi tunayotumia haya ukiyakaanga yakishachemka yanaanza kuzalisha sumu, ambapo ukianza kula ndo zinaingia. Hizo sumu najua zinasababisha nini? Kansa. Sasa hivi ugonjwa wa kansa ni mwingi, hatujapima tu. Lakini Mungu anatusaidia. Amen. Umepata maarifa kama haya lazima uyatumie. Ninataka niende topic ya pili lakini naona muda umeisha. Nikianzisha topic ya pili hatutakuwa sawa. Nimefundisha mambo mangapi? Mambo matano. Changamoto za ndani za mtu binafsi, hofu ya kukosa ujasiri, mashaka ya wito wako, uchovu wa mwili na akili, na mapungufu ya kimaadili na upweke. Na nimesema mbinu za kutatua. Naomba mniulize maswali kwa muda uliobaki. Uliza maswali kwa muda uliobaki. Niko tayari kujibu maswali kwa muda uliobaki. Vinginevyo Mungu awabariki. Haya, swali. Uliza swali lolote katika haya niliyofundisha. Kesho nitafundisha changamoto za kijamii. Nyosha mkono, uliza swali. Na uliza tu. Mbona mnakuwa kama hamna maswali wakati topic yenyewe ni ngumu sana? Hamna kosaje maswali? Ninaomba maswali. Nitawauliza mimi mkishindwa. Kuna swali hapa. Umeuliza ila mwisho. Au ushauri. Sawa, ninaweza nikajibu. Swali lolote naweza kujibu kulingana na niliyosema. Karibu.
Mafuta ya karanga usiyatumie sana, yana omega 6. Kuna kitu inaitwa omega 6. Omega 6 ina changamoto kwenye mwili. Sio mwanasayansi sana, lakini wataalamu wanasema ina changamoto kwenye mwili. Kwa hiyo mafuta ya karanga usiyatumie sana, maana bado nayo ni mbegu. Kuna mafuta ya mahindi pia. Hivi unajua kwamba mahindi yanakamuliwa yanatoa mafuta? Yeah. Dorcas, umenyosha mkono.
Na je, unapotumia karanga yenyewe kama karanga ile iliyosagwa?
Ya, ile angalau kuliko yale mengine. Ina uafadhali kuliko hayo mambegu, kuliko hayo ambayo yamesagwa kiwandani. Isinasagwa kienyeji. Tunaisaga sisi nyumbani, si ndio? Hata kama hiyo ni afadhali sana, afadhali 70% kuliko mafuta ya mbegu. Mafuta ya mbegu ni mabaya sana kwa afya. Tuyaepuke. Na mkitaka kuendelea zaidi sana, epukeni vitu vya viwandani. Tutumie kidogo tu. Watoto hawa mnao asubuhi unampa juisi ni hatari sana. Baada ya miaka mingi kongosho lake, insulini yake ya sukari itashindwa kuhimili. Tunashangaa mtoto mdogo anapimwa anakutwa ana kisukari.
Na swali, na yale mafuta ya kimbo?
Yale mafuta ni mabaya. Ya zamani yale ni mafuta ya nini unajua? Yale mafuta ya kutengenezwa yanaonekana ni ya mgando, si ndio? Yale mafuta yale sio mazuri. Yaani hichi kitu ninachokujibu nimefuatilia yani. Ama swali mnauliza nimefuatilia. Yale mafuta zamani mimi nilifikiri ni mazuri, lakini yale sio mazuri.
Na hivi Blue Band kwenye mkate kwa watoto?
Actually Blue Band nimeifuatilia majuzi tu, wanasema kwamba Blue Band ni mojawapo ya zao ambalo linaharibu sana afya za watoto, kwa sababu pia mtoto akila anaweza kanenepa haraka. Automatically ni mbaya.
Na mbona kuna sehemu wanasema inajenga ufahamu wa
Hamna. Aha, nani? Kata. Kata nisimame. Umekata.